Habari njema kwa Watanzania, habari njema kwa Watanzania. Kama unavyofahamu, mwaka jana, mwaka 2020, Tanzania ilikuwa ni nchi mojawapo kati ya nchi kadhaa zilizopewa vikwazo, yaani travel ban, na Tanzania ilikuwa imepewa kikwazo cha travel ban katika kipengele cha aina mojawapo ya visa, yaani Green Card Lottery Visa au Diversity Visa Lottery. Maana yake ni kwamba ulikuwa unaruhusiwa kucheza, ila ukishinda ulikuwa huwezi kupewa ile visa mpaka hapo Tanzania itakapoondolewa katika vikwazo hivyo. Sasa leo hii rais mwingine ameingia madarakani, Rais Joe Biden. Jukumu lake la kwanza alilofanya kama rais mpya wa Marekani, alisaini kitu kinachoitwa executive order au presidential proclamation. Katika hiyo presidential order aliyoisaini leo hii, ambayo nitaiweka hapa kwenye linki yake kwenye YouTube channel yangu, ni kwamba ilikuwa ni kuiondoa Tanzania na nchi zinginezo, nchi ziko 13. Miongoni mwa nchi ambazo zipo kwenye travel ban ilikuwa ni kama vile nchi ya Burma, nchi ya Eritrea, nchi ya Iran, Kyrgyzstan, Libya, Nigeria, North Korea, Somalia, Sudan, Syria, Tanzania, Venezuela na Yemen. Hizo nchi zote zilikuwa kwenye travel ban. Kwa rais mpya aliyoingia amesaini presidential order au executive order proclamation mpya ambayo inaitwa kwamba ni Proclamation on Ending Discriminatory Bans on Entry to the United States. Kuanzia tarehe 20 Januari 2021, Tanzania ni nchi ambayo imeondolewa kwenye travel ban, pamoja na hizo nchi nyinginezo ambazo nimezitaja zote zimeondolewa. Sasa basi, kuna watu ambao walishinda Green Card Lottery mwaka uliopita, lakini watu hao walishindwa kupewa green card kwa sababu Tanzania ilikuwa kwenye travel ban. Wale watu wameambiwa watapewa visa zao, ila kuna utaratibu unaandaliwa na waziri wa mambo ya nje, yaani Secretary of State, kwamba wale watu ambao walinyimwa visa kwa sababu nchi ziko kwenye travel ban, wale watu watapewa visa zao bila tatizo lolote lile pale. Ukitaka nisome kwa Kiingereza naweza nikazungumza kabisa ilivyozungumza hiyo ilikuwa nazungumzaje, kwamba ndani ya siku 45, within the 45 days of this proclamation, ndani ya siku 45 la tamko hili ambayo amelitoa Mheshimiwa Rais, waziri wa mambo ya nje atatoa ripoti yenye kuonesha mambo yafuatayo. Moja, idadi ya watu walioomba visa na watu hao wangapi wamepewa visa kutokana na zile restriction, kutokana na masharti yaliyopewa kipindi kile wakazuiliwa kupewa visa, basi wale watu wapewe visa zao. Lakini kutakuwa kuna process maalum ya watu ambao walinyimwa visas, ambao wanasema kwamba a proposal to ensure that individuals whose immigrant visa applications were denied on the basis of suspension and restriction on entry imposed by those proclamation zilizokuwa kutokana na travel ban, basi ile proposal ile pale wataandaa, this proposal shall consider whether hao watu wanatakiwa walipe tena hela ya visa mpya au kama walishalipa ile hela itumike, watafanya hicho kitu na watatoa ripoti kamili inaendaje. Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwa Watanzania kwanza. Una watu wengine hizo nchi zilizozitaja wote wameondolewa. Lakini kuna kitu kingine tena. Kuna watu tunafahamu kwamba sasa hivi visa nyingi zilikuwa zimezuiliwa, kwamba ulikuwa huwezi kupata visa ya green card. Kuna kitu kinaitwa immigration suspension, kwamba ilikuwa ni kwa dunia nzima, kwamba ulikuwa huwezi kuja Marekani kama kwa aina visa kama green card au visa ambayo ni ya kazi, yani visa kama ya H1 au visa kadhaa kama J1 au visa inayoitwa ni L1. Sasa hii hapa wamesema kwamba ametoa kwamba balozi zote, waziri wa mambo ya nje, yani Secretary of State, atoe tamko kwa balozi zote za Kimarekani duniani zianze kuendeleza hizi process upya. Section 2 of this inasema kwamba resumption of visa processing and clearing of backlog of cases in waiver processing. The Secretary of State shall direct all embassies and consulates consistent with applicable law and visa processing procedures, including any related to coronavirus pandemic situation, to resume visa processing katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo visa zitaanza kuwa processing mara moja. Kwa hizo ni taarifa ambazo nataka kuhakikisha kwamba unazifahamu wewe mdau ambaye ni Mtanzania, kwamba hiyo ni habari njema kwa wewe Mtanzania. Yes, najua kwamba tarehe 19 Januari kuna Masharti mengine yalitokea ambao ni Secretary of State ambaye amemaliza muda wake Pompeo alitoa kuhusiana na restriction kuhusiana na mambo ya uchaguzi. Sasa hii ni tofauti. Hii ni mambo ya travel ban ambayo Tanzania ilikuwepo. Kwa hiyo wale watu wote ambao mlikuwa mnashangaa niombe green card au nikipata itakuwaje, habari ni njema. Lakini vile vile niongezee habari njema nyingine kuhusiana na watu ambao mlikuwa mfahamu kuhusiana na masuala ya green card lottery ni kwamba tayari kuna proposal au mswada umepelekwa bungeni. Huo mswada ni wa kuongeza idadi ya visas za Green Card Lottery winners, washindi wa Green Card Lottery. Unajua unaweza kushangaa Green Card Lottery ni kitu gani? Kama hujui, kuna video nitakuelezea Green Card Lottery ni nini na inapatikanaje, unafanyaje. Lakini kawaida visa huwa ni 55,000. Anaomba President Biden ametuma mswada bungeni ambao utaenda kuomba kuongeza. Hilo sio, haitoki kwa mamlaka ya rais, lazima itoke katika mamlaka ya bunge. Inaongezwa visa kutoka 55,000 kwenda visa 80,000. Kwa hiyo ni habari njema, washindi wengi watazidi kupewa visa na tutazidi kuona habari njema. Kwa hiyo kama ni Mtanzania, kama unaona vile pale pembeni hapo pembeni kwenye kona pale juu kuna bendera ya Tanzania kuonesha sisi ni wadau wakubwa sana. Kwa hiyo naomba niishie hapa kwa sasa hivi, lakini kumbuka ku subscribe channel yangu ambayo ni youtube.com/ au mkwaju EBM Swahili kwa video za Kiswahili, lakini ukienda kwenye youtube.com/EBM Scholars utakutana na video za Kiingereza. Kumbuka kushare habari hii na wadau wengi, ni habari njema sana. Najua wengi sana walikuwa wameumia baada ya Tanzania kuwa katika travel ban, oh, inakuwaje? Kwa tumeondolewa nchi zote katika mazingira hayo hapo. Asante sana ndugu wadau, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo nikiongea toka Missouri, Marekani. Asante sana, kwa heri.